Hivi Singam TZ, amtonee wivu sisi ambao tupo kwenye ndoa?
Sio kila ndoa ilianza will you marry me. Zingine zilianza baba akasema nirudi nilikolala jana. Kwa hiyo msitutishe na ndoa zenu za msaada.
Hivi kama una hela, ni tabu gani ambazo mtu unaweza ukazipata?
Kama una hela, hata panya nyumbani kwako wanakudharau. Wanajua hela ya kununulia sumu ili uwaue hauna.
Hivi wewe Singam na mibangi bangi yako, hivi una mchumba kweli wewe?
Natafuta mchumba ambao nikiugawa mara mbili napata na sebule humo humo.
Hivi unavuta bangi wewe una hela?
Mwaka huu nilipanga niwe na hela mpaka nichanganyikiwe. Kuchanganyikiwa tayari, bado hela sasa.
Nampenda sana mwanamke ambaye hana tako.
Nampenda sana mwanamke mwenye tako.
Mwanamke ambaye hana tako bwana anatulia ndani ya nyumba, hachepuki.
Mwanamke mwenye tako hata akitembea mtaani majirani wananionea wivu ninavyoenjoy.
Mwanamke ambaye hana tako waga anatulia kabisa kwenye nyumba kwa sababu kashakata tamaa ya maisha, hawezi kuondoka.
Mwanamke mwenye tako anajiamini kuliko yule wa form 6.
Mwanamke ambaye hana tako yeye waga anapewa hata mikopo kwa sababu ni kama tukilema kama vilema wengine.
Mwanamke mwenye tako hata akiomba lifti kwenye gari akataliwi.
Tuache tu tusije tukagombana.
Mbunye ni mbunye tu.
Chakula ni chakula tu.
Sio.
Nampenda sana mwanamke ambaye hana komwe.
Nampenda sana mwanamke mwenye komwe.
Mwanamke ambaye hana komwe, bichwa lake linavutia bwana, linakuwa lina yeah.
Mwanamke mwenye komwe akitaka kunichumwa ananipiga bichwa, akili inachangamka.
Tuache.
Mbunye ni mbunye.
Chakula ni chakula tu, tusije tukagombana bure.
Umekaa zako umejichokea, unaangalia TV, mara unamwona mpenzi wako anaombewa kwa Mwamposa ili apate mchumba. Kaka, achana naye, nisikilize mimi.
Daktari wa mapenzi.
Nampenda sana mwanamke mfupi.
Nampenda sana mwanamke mrefu.
Mwanamke mfupi ana mapenzi ya dhati.
Mwanamke mrefu anajua kuhendo.
Mwanamke mfupi ukichepuka anakasirika kwa sababu moyo ni mdogo, moyo ni mduchu.
Mwanamke mrefu nikishindwa kuvuka kwenye kina cha maji kirefu anavuka mwenyewe na mimi ananivusha.
Our mumu not too much.
Mwanamke mfupi bwana hajihusishi kabisa na imani za kishirikina, tofauti na hao wenzetu.
Mwanamke mrefu anajua kumpikia mmewe chakula kizuri.
Tuache tu.
Chakula ni chakula.
Chakula ni chakula.
Mbunye ni mbunye.
Nanilio nanilio. Sije tukagombana bure.
Tusije tukarushiana.
Nampenda sana mwanamke mnene.
Nampenda sana mwanamke mwembamba.
Mwanamke mnene ana nyama zinavutia, mapenzi nyama bwana.
Mwanamke mwembamba kwenye mapenzi anabebeka bwana, hata ukimweka begani.
Mwanamke mnene bwana kileleni anawahi kufika, anaenjoy tendo.
Mwanamke mwembamba anajituma bwana, mwepesi hata kurusha miguu.
Simpendi mwembamba, utafikiri chelewa, utafikiri panga la nje.
Nampenda mwembamba kwa sababu hata ukilala hivi unajigeuza unavyotaka.
Tuache tu. Nanilio nanilio.
Chakula ni chakula.
Chakula ni chakula. Mambo atakuwa mengi, tutagombana.
Kweli.
Nampenda sana mwanamke ambaye hana komwe.
Nampenda sana mwanamke mwenye komwe.
Mwanamke ambaye hana komwe, bichwa lake linavutia bwana, linakuwa lina yeah.
Mwanamke mwenye komwe akitaka kunichumwa ananipiga bichwa, akili inachangamka.
Tuache.
Mbunye ni mbunye.
Chakula ni chakula tu, tusije tukagombana bure.
Singam TZ, hivi umeshawahi kuamulia ugomvi wa wazazi wako?
Yes. Ashumu, unarudi nyumbani unamkuta dingi yako anamdunda baba yako, afu wakati huo wazazi wako wote hawapo. Wewe kama wewe utafanyaje?
Allah! Allah! Allah!